Mwatuli mlimo la wanike na wagosha, karibu sana katika Uchaguzi Unleashed series. Hii ni The Walking Bridge na leo ni episodi ya tatu. Kama umekuwa ukifuatilia The Walking Bridge au hii leo ni mara yako ya kwanza kukutana nami katika The Walking Bridge, hii ni Uchaguzi Unleashed series, mahali ambapo tunaweka wazi mambo mbalimbali kuhusu uchaguzi hapa nchini Tanzania, ukizingatia kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi hapa Tanzania. Katika episodi ya pili ya Uchaguzi Unleashed nilikueleza kuhusu mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa kuzingatia pale tunapowafanyia upembuzi watu ambao wanarudi kwa mara ya pili kugombea katika nafasi mbalimbali, ambapo nilikueleza kuangalia kwamba ni kwa jinsi gani, kwa mfano kama mtu ni mbunge, ni kwa jinsi gani ameweza kutekeleza zile ahadi zake alizozitoa, lakini pia ni kwa jinsi gani mbunge huyu alikuwa karibu na wananchi, namna ambavyo alikuwa akikusanya maoni kwa wananchi na kuyawakilisha kule bungeni, au ni wale wabunge ambao walikuwa wakichukua walivyopata kura tu wakahama na miji yao. Basi baada ya kuleta episode ya kwanza na ya pili, watazamaji wetu walisema, Bwana Saidi, mbona kama vile umeanzia gia ya juu sana, hebu anzia gia ya chini, huko ulikoanza ni mbali sana. Nikasema okay, no worries, na mimi nitashuka kuwapa kile ambacho mnahitaji. Na sasa nimeamua kushuka katika gia ya chini kabisa na kuanza mwanzo kuhusu uchaguzi wa Tanzania. Nafahamu mwaka huu wa 2025 baadhi ya watu ni mwaka wao wa kwanza kupiga kura, lakini baadhi ya watu ni mwaka wao wa kuanza kutambua siasa za Tanzania na kujua kwamba oh, kumbe kuna kuwaga uchaguzi. Na nikaona ni vizuri sasa kuendelea kukuletea Uchaguzi Unleashed, na hii ni episodi ya tatu. Katika episodi ya tatu siku ya leo tutaangalia kwa ujumla mchakato wa uchaguzi wa Tanzania wa uko vipi. Kwa mujibu wa katiba Tanzania ibara ya 74, kuna tume ya uchaguzi ambayo hii ndiyo inayosimamia uchaguzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tume hii ya uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kuweza kuonesha kutakuwa na majimbo mangapi ya uchaguzi, let's say kama ni uchaguzi wa bunge, ambapo kwa upande wa kata, kata zenyewe huwa zinabakia vile vile. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo na sensa iliyopita, kuna takribani majimbo 254 hapa Tanzania, huku majimbo kama 214 yakitokea Tanzania na mengine 50 yakitokea Tanzania visiwani. Sasa hii tume ya uchaguzi itaweza kuainisha majimbo ya uchaguzi hapa Tanzania, lakini pia tume hii ya uchaguzi itasaidia pia kuweka sheria mbalimbali, lakini kuweka kanuni na taratibu mbalimbali za kuweza kuwachagua viongozi. Lakini tume hii pia ndiyo itakayopokea na kuainisha watu gani ni wagombea na wanagombea mahara gani. Now nimeona ni vyema sasa niende moja kwa moja kukueleza kwamba ili uweze kugombea hapa nchini Tanzania ni lazima kwanza uweze kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Na chama chako cha siasa sasa ndicho kitakachokupendekeza wewe katika tume ya uchaguzi kwamba mtu huyu sisi tunamwamini na ataweza kugombea katika nafasi fulani, iwe mbunge, iwe diwani na hata pia rais. Ndio maana miezi 9 kabla Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa maamuzi ya nani atagombea urais, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan na Emmanuel Nchimbi ndio watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kama rais na makamu wa rais. Vyama vingine hususani ACT Wazalendo ambapo Bwana Zitto Zuberi Kabwe ameweka wazi nia yake ya kugombea urais, lakini pia kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dr. Tem naye pia ameweka wazi nia yake ya kugombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bado tujajua ni watu gani sasa wataweza kugombea urais, lakini huu ni moja ya mfupa mzito sana ambao Mheshimiwa Tundu Lissu anao katika uchaguzi wa mwaka huu 2025, kutambua kwamba ni nani atapeperusha bendera ya chama cha Demokrasia na Maendeleo katika nafasi ya urais, nafasi muhimu kabisa kabisa. Sasa tume hii ya uchaguzi hapa Tanzania ndiyo tume ambayo itatusaidia kuweza kuongoza uchaguzi huu, na tume hii imepewa mamlaka kikatiba kabisa. Kwa sasa hivi Tanzania ina tume huru ya uchaguzi, ambayo tume huru hii ina viongozi wake.
Na tume hii huru ya uchaguzi ina mwenyekiti wa tume, lakini pia ina mkurugenzi wa tume. Mwenyekiti wa tume huteuliwa na rais, ambapo mwenyekiti huyu wa tume sasa anashirikiana na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba uchaguzi unaenda sawa sawa. Na tume hii ya uchaguzi pia inaenda kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, lakini pia haki na kuhakikisha kwamba mtu aliyeshinda anapewa ushindi ipasavyo. Nao tunategemea mengi katika mwaka huu wa 2025 kuona kwamba watu wakishinda kwa usahihi kabisa, lakini pia wananchi wakipata elimu ya kutosha kutoka tume ya uchaguzi ya namna gani vile ambavyo wanaweza kuchagua. Katika episode ya tatu sina la ziada, usiache kusubscribe, like na comment, lakini pia usiache kuendelea kuangalia episode ambazo zimepita kama ndo kwanza leo umejiunga nami. Langu jina ni Saidi Ramadhan.